Bwana, filamu inaanza kwa mwamba mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Joong Ho. Huyu bwana zamani alikuwaga ni askari polisi, lakini kwa sasa jeshi limeweza kumtosa kutokana na tabia zake zilikuwa ni za kula rushwa. Na huyu mwamba baada ya kuweza kutolewa katika jeshi la polisi, akaamua kuweza kufungua kikampuni chake, kikampuni cha kuweza kuuza madada poa ama wadada wa kuweza kukodishwa na kwenda kufanya nao ngono. Yani kwa lugha rahisi, huyu bwana alikuwa anamiliki danguro, lakini kwa wakati huu alikuwa anapitia kwenye wakati mgumu wa kiuchumi, sababu kulikuwa kuna wadada wawili ambao alikuwa anawamiliki kwenye kampuni yake, kwa sasa walikuwa wamepotea, na hapa alikuwa yupo kwenye harakati za kuweza kuwatafuta watakuwa wameelekea sehemu gani. Lakini usiku mmoja mtaalamu wetu aliweza kumtuma mmoja kati ya msichana wake aliyekuwa anajulikana kwa jina la Min-Jin. Huyu bimdada bwana alikuwa anaishi na mtoto wake mmoja wa kike, na kazi ya siku hii ya leo bibie Min-Jin ilikuwa imemkalia kushoto, lakini baada ya kuweza kupigiwa simu na mtaalamu wetu Joong Ho, alikuwa hana jinsi zaidi ya kuweza kumwacha mtoto wake huyo mdogo na kuelekea kazini. Lakini akiwa njiani, mtaalamu wetu Joong Ho baada ya kuweza kuangalia kwenye kitabu chake cha rekodi alifanikiwa kutambua ya kwamba mteja ambaye anakwenda kukutana na bibie Min-Jin ndiye mtu ambaye alikutana kwa mara ya mwisho na wasichana wake wawili ambao kwa sasa walikuwa hawajulikani ni wapi walipoelekea. Joong Ho baada ya kuweza kulitambua hili swala alijua moja kwa moja ya kwamba huyu mtaalamu atakuwa anafanya kazi ya kuwachukua wasichana wake na kwenda kuwauza katika nchi ya Uchina. Hivyo hapa akaweza kumpigia simu bibie Min-Jin na kumwambia ya kwamba aende na huyo mtaalamu, lakini baada ya kuweza kufika kwake aombe kuelekea chooni kisha aweze kumtumia ile address ili mtaalamu wetu aweze kufika pale na kumkamata. Lakini akiwa njiani, mtaalamu wetu Joong Ho aliweza kumpigia simu rafiki yake mmoja ambaye kwa sasa alikuwa anafanya kazi kwenye kitengo cha polisi ili aweze kumpatia msaada wa kwenda kumkamata huyu mhalifu. Lakini rafiki yake huyu alishindwa kumpatia msaada sababu alikuwa yupo kwenye lindo la kuweza kumlinda meya kipindi ambacho alikuwa anatembea na kuwasalimia wananchi. Lakini kwa bahati mbaya, mmoja kati ya raia ambaye alikuwa na hasira kali aliweza kumvamia huyu meya kwa kumtupia kinyesi cha binadamu kwenye sura yake. Hivyo hapa mishemishe za kuweza kumkomboa huyu meya kutoka kwenye vurugu hili lilifanya huyu rafiki yake kushindwa kumsaidia mtaalamu wetu Joong Ho. Joong Ho baada ya kuweza kukosa msaada kutoka kwa rafiki yake huyu aliamua kuifanya kazi hii peke yake. Bwana, bibie Min-Jin baada ya kuweza kufika kwenye nyumba ya huyu mteja wake wa siku hii ya leo alifanya kama jinsi alivyokuwa ameelekezwa na bosi wake Joong Ho. Hivyo hapa aliweza kuelekea msalani ili aweze kumtumia address bosi wake, lakini cha kushangaza mle msalani kulikuwa hakuna mtandao. Bibi huyu akiwa yupo kwenye harakati za kuweza kutafuta sehemu ambapo kulikuwa kunashika mtandao kule msalani, bwana ghafla alifanikiwa kuweza kuona nywele za binadamu. Hapa ndipo akajua yupo kwenye mikono ambayo si salama. Akaamua kuweza kutoka nje na kumdanganya mteja wake wa siku hii ya leo ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Youngmin na kumwambia ya kwamba amesahau kondomu, hivyo anahitaji kwenda kununua. Lakini baada ya kuweza kuruhusiwa, kipindi ambacho alikuwa anatoka, baada ya kuweza kufika mlangoni alikutana na bonge moja la kufuli. Hapa ndipo mtaalamu wetu Youngmin akaamua kumzimisha huyu bibie, na Min-Jin anakuja kupata fahamu akiwa amefungwa mikono pamoja na miguu yake. Na mtaalamu wetu Youngmin aliweza kufika pale na kumwambia bibie ya kwamba moja kati ya mtu ambaye alishawahi kumfanyia mauaji hapo nyuma aliukata ulimi wake sababu alikuwa anapiga sana kelele, hivyo alikuwa anamsihi dada huyu Min-Jin asiweze kupiga kelele, kwani akifanya hivyo na yeye ataweza kutolewa ulimi. Ebana, li jamaa likaendelea kumuuliza maswali bibie huyu Min-Jin, likamuuliza ya kwamba nipe sababu moja ambayo itafanya nisiweze kukumaliza usiku huu wa leo. Min-Jin akamwambia mtaalamu wetu huku akilia ya kwamba ana mtoto mdogo ambaye anamsubiri nyumbani, hivyo anamuomba sana asiweze kumfanyia kitu kibaya, kwani mtoto yule hana mtu mwingine wa kuweza kumwangalia zaidi yake yeye peke yake. Ebana, ili jamaa baada ya kuweza kusikia hivi likaweza kumwambia bibie Min-Jin ya kwamba kama hivyo kumbe hakuna mtu wa kuweza kukutafuta hata kama nikiweza kukumaliza. Ebana, baada ya pale ili jamaa likaweza kuchukua msumari pamoja na nyundo, hivyo hapa akawa anahitaji kuweza kumpiga ule msumari wa kichwa bibie huyu Min-Jin, lakini bibie Min-Jin alikuwa anajitikisa, hivyo hii ikampelekea mtaalamu wetu kuweza kujiumiza kidole chake. Ndipo hapa mtaalamu wetu Youngmin akaweza kukasirika na kumpiga nyundo ya kichwa huyu bibie. Upande wa pili, mtaalamu wetu Joong Ho aliendelea kutafuta kwenye kila gari la huu mtaa ili kuweza kujaribu kuona kama ataweza kumuona bibie Min-Jin. Lakini leo bwana, kwenye nyumba ya huyu mtaalamu wetu Youngmin kuna watu ambao wanaweza kugonga mlango, na baada ya mtaalamu wetu kuweza kufika pale alikutana na watu kutoka kwenye kanisa moja ambao alikuwa anamuulizia mmiliki wa hii nyumba aliyekuwa anajulikana kwa jina la Mr. Park. Youngmin baada ya kuona hawa watu wanamletea zengo, hivyo hapa akaamua kuwakaribisha ndani, na baada ya hawa kapo kuweza kufika ndani, bwana mtaalamu wetu aliweza Kuwamaliza kikatili. Na kwa kuwa hawa kapo alikuwa na gari, hivyo mtaalamu wetu Yomin akawa anahitaji kwenda kutafuta sehemu kwa ajili ya kuweza kulipaki, lakini njiani waliweza kugongana na gari la mtaalamu wetu Joong Ho, na Joong Ho aliweza kushuka na kumwambia huyu mtaalamu aweze kumpatia namba yake ya simu ili aweze kuwasiliana na watu wa insurance kwa ajili ya kufanya malipo, lakini huyu mtaalamu Yomin alikataa. Ndipo mtaalamu wetu Joong Ho akahisi huyu mtaalamu kutakuwa kuna kitu anaweza kukificha. Hapa akaamua kuweza kupiga simu kwenye ile namba ya mtu ambaye aliweza kumchukua bibie Min-Jin, na baada ya kuweza kuipiga ile simu bwana, iliita simu ya mtaalamu wetu Yongmin. Hapa ndipo mtaalamu wetu Joong Ho akatambua ya kwamba huyu ndiye mtu ambaye alikuwa anamtafuta siku zote. Lakini kabla ya Joong Ho kuweza kumkamata mtaalamu wetu, huyu mwamba alifanikiwa kuweza kukimbia. Hapa ndipo mtaalamu wetu Joong Ho akaamua kuweza kumuungia kwa nyuma, na Yongmin hakuweza kufika mbali, kwani aliweza kukamatwa na mtaalamu wetu Joong Ho. Na kwa kuwa mtaalamu wetu Joong Ho alikuwa na hasira sana na huyu mtaalamu, hivyo hapa aliweza kumtembezeshea kichapo cha kwenda na kisha kumfunga pingu kwa ajili ya kumpeleka kwenye kituo cha polisi. Lakini baada ya kuweza kurudi kwenye gari lake, aliweza kukutana na maskari polisi ambao walikuwa wanafanya doria, na baada ya hawa maskari kuweza kumuuliza aweze kutoa kitambulisho chake cha askari polisi, mtaalamu wetu Joong Ho akasema ya kwamba yeye hana, lakini yeye pia alishawahi kuwa askari polisi na huyu mtu ambaye alikuwa amemkamata ni mhalifu ambaye anahitaji kumpeleka kwenye kituo cha polisi. Bwana, hawa maskari polisi hawakuweza kuelewa story aliyokuwa anaitoa mtaalamu wetu Joong Ho, hivyo hapa akaamua kumkamata mtaalamu wetu Joong Ho pamoja na Yongmin mpaka kwenye kituo cha polisi. Bwana, mtaalamu wetu Yongmin katika kituo cha polisi alikiri kwa mdomo wake ya kwamba ameweza kuhusika kwenye mauaji ya watu 9 mpaka sasa, lakini pia akaendelea kusema ya kwamba bibie Min-Jin atakuwa bado yupo hai sababu hakuweza kumalizia vizuri. Lakini huyu mwamba baada ya kuweza kuulizwa address alisema ya kwamba amesahau, kwani yeye huwa ana tatizo la kusahau mara kwa mara. Lakini Yongmin alifanikiwa kuweza kuwatajia mtaa ambao yeye anaishi, na hawa maskari polisi baada ya kuweza kusikia huu mtaa, kila mtu alikuwa anahitaji kuweza kuisimamia kesi ya huyu mtaalamu kwa sababu mtaa ule una kesi nyingi za mauaji, lakini pia kesi za upotevu wa watu. Lakini wakiwa katika ule ugomvi wa kumgombea huyu mtuhumiwa, aliweza kufika chifu wao, na baada ya kuweza kumuona mtaalamu wetu Yongmin ameweza kupigwa vibaya, hapa alianza kufoka, sababu alitambua ya kwamba endapo waandishi wa habari watamuona ile hali ambayo aliyokuwa nayo mtaalamu wetu Yongmin, wataandika habari ambazo zitapelekea jeshi hili la polisi kuweza kuchafuka, na hii itaweza kumchafulia kazi mtaalamu wetu, kwani bado alikuwa anaendelea kupokea lawama za kushindwa kuweza kumlinda meya na kupelekea kutupiwa kinyesi cha binadamu kipindi ambacho alikuwa sokoni akitembelea wananchi wake. Na japokuwa mtaalamu wetu Yongmin alikuwa ameweza kukiri kwa kinywa chake yeye mwenyewe ya kwamba amefanya mauaji kwa watu 9, hawa maskari polisi walikuwa hawana uwezo wa kuendelea kumshikilia kwa masaa 12 sababu walikuwa hawana ushahidi wa kuweza kuonekana zaidi ya ushahidi wa maneno kutoka kwa mtuhumiwa yeye mwenyewe. Kwa kulitambua jambo hili, mtaalamu wetu Joong Ho alielekea kwenye nyumba ya bibie Min-Jin kwa ajili ya kwenda kuchukua sample ya DNA ili kwenda kuipeleka kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vya kuhakikisha kwamba kile anachokiongea mtaalamu wetu Yongmin kilikuwa ni sahihi. Lakini baada ya kuweza kufika pale nyumbani, alifanikiwa kumkuta yule mtoto wa Min-Jin, na kwa kuwa mtoto huyu alikuwa peke yake, hivyo hapa mtaalamu wetu Joong Ho akamwonea huruma huyu mtoto na akaamua kuondoka naye kwenda kumtafuta mama yake. Bwana, na mtaalamu wetu Joong Ho katika upelelezi wake alifanikiwa kwenda kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa inaaminika ni ndugu wa mtaalamu wetu Yongmin, na baada ya kuweza kufika pale alipewa taarifa ya kwamba huyu mwamba alishawahi kupelekwa jela kwa miaka 3 kwa kosa la kuweza kumvamia ndugu yake na kuhitaji kumfanyia mauaji. Bana, jambo hili likazidi kumchanganya sana mtaalamu wetu Joong Ho, kwani akatambua kabisa kwa sasa bibie Min-Jin atakuwa yupo kwenye hatari kubwa, lakini pia akawa anawaza endapo bibie huyu atakuwa amepoteza maisha atamwambia nini mtoto wake. Hapa akaongeza spidi ya kuendelea kumtafuta bibie Min-Jin, na katika tafuta tafuta yake bwana, leo hii alifanikiwa kuweza kufika kwenye geto moja ambalo linaaminika mtaalamu wetu Yongmin aliwahi kuishi hapo mwanzo kabla ya kuelekea gerezani. Bwana, na ndani ya hili geto kulikuwa kuna michoro mingi ya kikanisa, na hii kazidi kumshangaza mtaalamu wetu akiwa bado haelewi ni kipi kinachoendelea. Lakini upande wa pili kwa bibie Yeonjin, yule mtoto wa bibie Min-Jin, sehemu ambapo alikuwa ameachwa, aliweza kumuona mtu ambaye alikuwa anafanania na mama yake, lakini baada ya kuweza kumfuata mtoto yule aliweza kugongwa na kipikipiki ambacho kilikuwa kinafanya kazi ya delivery na kuweza kuachwa chini akiwa amelala. Na mtaalamu wetu Joong Ho baada ya kuweza kumwokota bibie huyu alifanikiwa kuweza kumfikisha hospitalini, na kwa kuwa bibie huyu alikuwa hana baba na mama yake kwa sasa alikuwa haeleweki ni wapi alipo, hivyo hapa mtaalamu wetu Joong Ho aliweza kujiandikisha kama yeye ni baba yake mzazi. Ebana, upande wa pili kwa Askari polisi. Jaji aliweza kufika pale na kumwambia chifu wa askari polisi ya kwamba kwa kuwa hawana ushahidi wa kuonekana, hivyo mtaalamu aweze kuruhusiwa kuondoka hili eneo na asiweze kumtumia mtaalamu wetu Yomin kuweza kusafisha jina lake ambalo lilikuwa limechafuka baada ya kuweza kushindwa kumlinda meya vizuri. Chifu baada ya kuweza kupewa yale madongo alikuwa hana la kufanya zaidi ya kuweza kumwachia mtaalamu Yomin, lakini pia akaweza kutoa amri ya kukamatwa kwa mtaalamu wetu Joong ho kwa kosa la kuweza kumpiga Yomin pasipokuwa na ushahidi wowote. Ebana, maskari polisi waliweza kufanya kama vile mkuu wao alivyowaambia, lakini mtaalamu wetu kipindi ambacho alikuwa amekamatwa baada ya kuweza kupatiwa zile taarifa ya kwamba Yomin kwa sasa yupo huru baada ya kuweza kuachiliwa na maskari polisi. Hapa mtaalamu wetu aliweza kutoroka kutoka kwenye vani ambayo alikuwa amekamatwa kwa ajili ya kwenda kumtafuta bibie Min-Jin, lakini pia kumkamata huyu mhalifu ambaye maskari polisi bado hawaamini ya kwamba ni muuaji. Lakini upande wa pili kwa bibie Min-Jin alifanikiwa kuweza kutoroka kwenye lile jumba la mtaalamu wetu Yomin akiwa yupo hoi na mwili wake ukiwa umejawa damu kutokana na majeraha aliyokuwa nayo. Alifanikiwa kwenda kuomba hifadhi kwenye duka moja, lakini pia kuomba msaada wa kupatiwa simu ili aweze kumpigia mtaalamu wetu Joong ho kwa ajili ya kumpatia habari ni sehemu gani ambapo alipo kwa sasa. Ebana, bibi huyu alijitahidi sana kuweza kumpigia simu mtaalamu wetu Joong ho, lakini mwamba hakuweza kuipokea ile simu kwani alikuwa yupo kwenye harakati za kuwakimbia maskari polisi. Na baada ya kuona vile, bibie Min-Jin alifanikiwa kuweza kuacha voice note. Lakini ye bwana, kwa bahati mbaya mtaalamu wetu Yomin kipindi ambacho alikuwa ameachiliwa alifanikiwa kuweza kufika kwenye lile lile duka ambalo bibie Min-Jin alienda kuomba hifadhi, na alifika pale kwa sababu alikuwa anahitaji kununua sigara ili aendelee na safari yake. Lakini mama ambaye alikuwa anamiliki hili duka alianza kumwambia ya kwamba kuna mwanamke ambaye nimempatia hifadhi hii sehemu, anaongea maneno ya ajabu ya kusema kwamba kuna mtu alikuwa amemfungia kwenye jumba lake kwenye huu mtaa, hivyo nakusihi uwe makini sababu kwenye huu mtaa kunaonekana kuna mauaji ambayo yanaendelea. Huyu mwamba baada ya kuzisikia hizi habari alijua moja kwa moja ya kwamba mtu yule alikuwa ni bibie Min-Jin, hivyo hapa alimmaliza mmiliki wa hili duka, lakini pia alichukua nyundo na kwenda kummalizia bibie Min-Jin. Ebana, mtaalamu wetu Joong ho aliweza kufika pale akiwa amechelewa, kwani kwa sasa bibie Min-Jin mwili wake ulikuwa unatolewa ile sehemu na maskari polisi walikuwa wametanda tayari. Hapa huzuni kubwa ikaweza kutanda kwa mtaalamu wetu Joong ho, lakini pia kwa maskari polisi wakibaki wanajilaumu ya kwamba wamefanya makosa makubwa kumwachia mtaalamu wetu Yomin. Hivyo hapa akaweza kuweka nguvu kubwa kuanza kumtafuta huyu mtaalamu ili kuweza kumtia tena kwenye mkono wa sheria. Ebana, hili tukio lilimfanya mtaalamu wetu Joong ho kuweza kufanya kazi kwa bidii kubwa ya kumtafuta huyu mwamba ambaye alikuwa amehusika na mauaji ya bibie Min-Jin. Na leo hii katika utafutaji wake alifanikiwa kuweza kufika katika kanisa moja ambalo baada ya kuweza kufika pale alifanikiwa kuweza kuona mchoro wa Yesu Kristo akiwa msalabani unafanana kabisa na ule ambao alikuwa ameuona kwenye lile geto ambalo alikuwa anaishi zamani mtaalamu wetu Yomin. Na hapa mtaalamu wetu aliamua kuweza kuingia ndani ili kuweza kufanya upelelezi zaidi, ambapo humo aliweza kukutana na Dikoni, na baada ya kuweza kufanya naye mahojiano alipewa information ambazo zilimsaidia kuweza kufika kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi mtaalamu wetu Yomin. Na baada ya kuweza kufika pale, bwana aliweza kukutana na mtaalamu wetu Yomin ambaye kwa sasa alikuwa amevalia suti yake, huku mkononi mwake akiwa na begi lililokuwa limejaa nyundo pamoja na zana za kufanyia mauaji. Na huyu mtaalamu kwa sasa alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuweza kuondoka. Hapa ndipo mtaalamu wetu Joong ho akalianzisha vulugumai la kuweza kupambana na huyu mtaalamu. Na kipindi ambacho mapambano yanaendelea baina ya watu hawa wawili, mtaalamu wetu Joong ho alifanikiwa kuweza kuona baadhi ya vipande vya mwili kutoka kwa bibie Min-Jin vikiwa vimewekwa kwenye showcase. Bwana, hii kazidi kumtia hasira mtaalamu wetu Joong ho, na kipindi ambacho alikuwa anahitaji kuweza kummalizia nyundo ya kichwa huyu mtaalamu Yomin, maskari polisi waliweza kufika pale na kumzuia mtaalamu wetu Joong ho. Baada ya kuweza kufanikiwa kusolve hii kesi, alielekea hospitalini kwa bibie Yunjin, na baada ya kufika pale alimshika mtoto huyu mkono akitambua ya kwamba kwa sasa ni jukumu lake la kuweza kumlea, kwani mama yake Min-Jin kwa sasa alishapoteza maisha. Nasi tunasema tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.